Bado nipo hapa katika Maulidi ya 22 ya Nurul Huda na nimekutana na kiongozi wa kaswida anaitwa Ustaz Ali. Salamu alaykum.
Wassalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Habari za siku nyingi au toka mwaka jana?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, si haba tumeonana, alhamdulillah.
Sawa. Hivi unachukua muda gani kuwafundisha wanafunzi wako kaswida na wakazishika kama hivyo wakaziimba kwa mbwembwe, kwa raha, mustarehe kama hivyo ambavyo leo wanaimba?
Naam, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Hiki ni kipaji ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amenijalia. Na namshukuru Mwenyezi Mungu baada ya kunijalia kipaji hicho akanipa na ujasiri wa kuchukua kwa wataalamu wengine. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba hilo jambo ni jambo zuri, nikaona mimi ni mwanadamu, inaweza muda wote nikafa au nikazeeka, athari nisiache kwa vijana. Kwa hiyo nilianza kufundisha vijana, vijana nao wakahamasika. Kwa ukweli kwa sasa vijana wako vizuri, na nilitumia muda takriban miezi 6 mpaka 7 kuandaa wale ambao watakuwa chini yangu, lakini kwa bahati nzuri walikuwa na utayari. Alhamdulillah waliendelea vizuri, lakini mwisho wa siku wao nao wakawa wanawafundisha wengine. Kwa hiyo katika hii fani hapa mimi nina wajukuu, kwa maana nao walimu niliowasomesha, lakini na wao walimu niliowasomesha nao pia wakafanyaje? Wakasomesha. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Na inatumia muda gani? Umesema ni miezi 6 kuwafundisha hao mpaka kuelewa jinsi gani ya kuimba. Nazungumzia katika upande wa kuwakaririsha kaswida kama hivi.
Uzuri wenyewe ni kwamba kasida zina njia. Mfano kama utasikia kuna sika, nahwandi, ijazi, rasdi, kurdi, bayati nini, umeona? Kwa hiyo nikianza kumwambia tu kwamba sauti hii wewe ambayo unakwenda nayo kwa kasida hii vinatofautiana. Iliyo muhimu, kasida hii inataka ijazi, au kasida hii inataka ajemi, au kasida hii inataka sika. Kwa hiyo unampa elimu ya sika, au kama ni ijazi unampa elimu ya ijazi, au kama ni elimu ya bayati unampa, alafu unamuivisha. Ukimuivisha basi ukimpa anafanya vizuri. Unaanza kumuelekeza, mwisho wa siku unamwambia soma, alafu anasoma vizuri.
Mapokeo ya maulidi haya mara 22 unayaonaje Ustaz Ali?
Mimi nasema ni makubwa, ni makubwa kwa maana ya kwamba we mwenyewe ni shahidi kuhusu jana na leo, kwa maana mwaka jana na leo si kweli kama vinafanana. Mkusanyiko ni mkubwa, na wewe ni shahidi kwamba mkusanyiko huu ni ishara ya kwamba mapenzi ya kupapenda mahali hapa, mapenzi ya Mtume, mapenzi ya kuwa na upokeo mzuri na sehemu hii unaongezeka. Kwa hiyo ukweli ndio huo.
Sawa. Swali moja kwako. Kwa nini watu wanamswalia Mtume?
Ni amri kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu si ndio alisema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, kwamba Mungu na malaika wake wanamtakia rehma Mtume Muhammad. Ya ayyuhalladhina amanu inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, sallu alayhi wa sallim taslima, mswalieni pamoja na kumtakia amani. Na aliposema sallu, wataalamu wa nahwu wanasema tufidu istimrari, maana yake kwamba ni jambo ambalo yusalluna, Mungu na malaika wake wanaendelea. Ni jambo ambalo sio la kwamba la kusimama, ni jambo la kuendelea.
Maisha ya mitandao ya kijamii yamekuwa kiathiri watu wengi sana. Imepelekea mpaka baadhi ya maustazi kugombana hadharani kwenye mitandao ya kijamii. Nafikiri ni kwa nini?
Mimi nasema ni watu kusoma bila kuwa na ikhlas, na watu kusoma bila kwa, yani wanasoma pasi na kwa lengo la dini. Anayesoma kwa lengo la dini maana yake elimu yake inamtengeneza awe mcha Mungu. Mcha Mungu hakuna sababu ya kutofautiana ndani ya mtandao mkatukanana, bali mcha Mungu anaona ikhtilafu ni katika dini. Kama ikhtilafu ni katika dini, anamsoma Imamu Shafi aliishi vipi na Imam Maliki, Imamu Hanbali aliishi vipi na Imam Maliki. Tukaona wale wana ikhtilafu lakini walivumiliana na wakaheshimiana. Kwa hiyo aliyosoma kwa ajili ya Allah, hicho kitu anakichunga. Lakini yule ambaye amesoma kwa kutaka ukubwa, ametaka watu wamuelewe yeye ni nani, sasa hivi atakuwa kila akisoma anawakosoa wenzake ili aonekane ana elimu.
Asante sana. La mwisho la kuambia watazamaji wa Benzi TV.
Mimi nawashukuru, Allah awazidishie.
Asante.
Allah awazidishie. Mambo ya dini muyatangaze sana, kwa sababu kila mmoja anaminyana katika kuhakikisha eti anatangaza miziki, mamisi. Tunawaomba mambo ya dini yote myapambe. Shukran.
Shukran sana.
Afwan inshallah.
Asante.